Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naendelea darasa yetu ya Riyadhus Salihin katika mlango wa bayan kathratu turuq alkhair, wa kubainisha wingi wa njia za kheri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithla ma kana ya'malu, atakapoumwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapoumwa mja au safara au akasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake atamwandikia yule mja thawabu kama kwamba vile ni mzima wala hajasafiri na ni mkaazi katika maeneo yake. Yaani mtu anapokuwa katika hali ya kawaida ni mzima na afya na ni mkaazi, hana safari yote, ana ibada ambazo anadumisha, mfano kuhifadhi swala za jamaa na kuwemo kwenye madarsa kama hivi, kusali swala za sunna kwa utulivu, pengine kusoma Qur'ani, ana mambo yake mengi ya kheri anayafanya. Lakini akiingiwa na safari anazongeka sasa, anakuwa hawezi. Kuna mambo mengine anamkuta njiani haiwezekani kufanya, yumo safarini, mengine anakuwa na usumbufu. Sasa hii na vile vile anapoumwa mwanadamu, kuna mambo mengi anakuwa hawezi kuyafanya. Alikuwa anataka kufanya jambo fulani, lakini anaumwa, hali yake si nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, anapoumwa mja au anaposafiri, basi anaandikiwa thawabu kama kwamba ni mzima wala haumwi na amekaa pahali pake wala hajasafiri. Zile ibada zote anazozifanya zote anaandikiwa thawabu bila hata kuzifanya, kwa kuwa tu alikuwa anadumu na zile ibada. Allah anajua kuwa huyu mja wangu ingelikuwa sio safari wala sio ugonjwa, basi ingefanya kitu fulani na fulani na fulani na fulani, hivi vote ingefanya. Kwa hiyo vile ambavyo anavitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kawaida yako unavifanya vote, Allah anakuandikia thawabu. Yani rehema za Mwenyezi Mungu na ukarimu wake mkubwa sana. Hadithi nyingine ikaipokea Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqa, jambo lolote utakalofanya wewe wema ni sadaqa. Yani sadaqa si lazima kama tulivyosema, sadaqa si lazima kuwa lazima utoe pesa. Jambo lolote la wema utakalofanya wewe ni sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa rawa Muslim min riwayat Hudhaifa radhiyallahu anhu, ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim vile vile ameipokea hadithi hiyo hiyo kwa riwaya ya sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu. Hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amepokea Jabir radhiyallahu anhu, ma min muslimin yaghrisu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, hakuna mtu yoyote atakayeamua kuwa akaoteshe mti, basi chochote ambacho kitakacholiwa kupitia kwenye mti ule, yeye kwake ni sadaqa. Kwa hiyo hata uliyekuwa mnyonge una sababu wewe ya kukosa sadaqa, bali unaweza ukaotesha mti na ukawa wewe umeshakufa na ule mti unaendelea miaka nenda miaka rudi. Wazee wetu wameotesha miembe, wameotesha miti tofauti, na watu wanavuna kila mwaka au kila baada ya muda fulani, miaka nenda miaka rudi, na katika watu wanachuma thawabu tu. Kwa hiyo na hata hii ni kuonesha kuwa Uislamu unahimiza sana watu kuotesha miti, kwa sababu kwa hadithi hii kwa fadhila na kubainisha vile vile wama surika minhu lahu sadaqa, hata kama atakuja mtu kuiba basi pia kwako ni sadaqa. Yani kile alichoiba mtu kwako wewe unaandikiwa kuwa ni sadaqa. Wala yarzau ahadun illa kana lahu sadaqa, alimradi mwanadamu anachuma thawabu kwa kila njia. Wa fi riwayatin lahu fala yaghrisu almuslimu gharsan fayakulu minhu insanun, hatootesha mtu mti ikawa mwanadamu akala kupitia mti ule, wala dabbatun au mnyama, wala tairun au ndege, illa kana lahu sadaqa ila yaumil qiyama, hiyo ni sadaka yake mpaka itasimama kiyama. Kwa hiyo hata ndege wakija wakala au wenyewe wamekuja kucheza tu, wamekaa huko juu wanazunguka, wewe unachuma thawabu tu, kwa sababu ingekuwa hapana ule mti ingekaa wapi pale juu? Ingepata wapi pa kukaa kivuli, akacheza akafanya hivi, wewe unachuma thawabu tu. Rawahu Muslim.
Wa fi riwayatin la yaghrisu almuslimu gharsan wala yazra'u zar'an fayakulu minhu insanun wala dabba wala shay'un illa kanat lahu sadaqa. Riwaya nyingine na zote zinatiririka maana moja, hatootesha Muislamu uoteshaji au akaweka mmea wa aina yote akala mwanadamu au mnyama au chochote kile watakachofaidika watu, illa kanat lahu sadaqa, ila hiyo ni sadaqa wake. Na neno yazrauhu manake yankusuhu, lile neno lilotumika kwenye hadithi, kwenye riwaya tuliyosoma hapa mwanzo, wala yarzauhu ahadun illa kana lahu sadaqa, wala hatokata mtu au akapungukiwa akapunguza chochote kwenye mti ule, hata kama mtu atakuja kukata tawi tu kwa ajili akafaidike jambo fulani, na wewe utapata sadaka basi. Yani si lazima mtu afaidike kwa njia ya kula. Warawayahu jamian fi riwayat Anas, na wote wamepokea Imam Bukhari na Muslim katika riwaya ya Anas vile vile radhiyallahu anhu wa an sahaba ajma'in. Hadithi nyingine amepokea Jabir vile vile, aradu Banu Salama an yantakilu qurba almasjid, kulikuwa kuna masahaba ambao wakifahamika kwa jina hili Banu Salama, watu wa kabila la Salama. Wao walikuwa wanakaa mbali kidogo na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikawajia mawazo kuwa bwana, kwa nini bora tuhame huku tuliko mbali tukakae karibu na kahamie karibu kidogo. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabalagha dhalika, ikamfikia habari hiyo, akawaambia innahu qad balaghani annakum turiduna an tantaqilu qurba almasjid, nimesikia nimeletewa habari kuwa nyinyi mnataka kuhama mhamie karibu na msikiti. Faqalu na'am ya Rasulullah, ni kweli ya Rasulullah, qad aradna dhalika, tumetaka kufanya hivyo. Faqala Bani Salama, akawaambia enyi watu wa kabila la Salama, diyarakum, jilazimisheni maeneo yenu, bakieni huko huko, tuktabu atharukum, huko kubakia huko na mkawa mnasumbuka mnatembea masafa marefu mpaka kufika hapa, mnaandikiwa athari zenu. Diyarukum tuktabu atharukum, jilazimisheni. Diyarakum tuktabu atharukum, jilazimisheni kubakia kwenye maeneo yenu hayo, nyinyi mtaandikiwa tu thawabu zenu tena za ziada kabisa kwa sababu ya umbali. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine akasema inna bikulli khatwatin daraja, kila khatwa mnaotembea nyinyi mnainuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu al-Bukhari aidan bimaanahu min riwayat Anas radhiyallahu anhu, vile vile amepokea Imam Bukhari katika riwaya ya Anas sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hadithi ya 20 anasema an Abil Mundhir Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min almasjid minhu, anasema kulikuwa kwa sahaba mmoja, anasema mimi kwa kweli simjui sahaba mwingine ambaye anakaa mbali kama huyu. Huyu alikuwa anakaa mbali sana na msikiti, wakana la tukhtiuhu sala, lakini ilikuwa sala haimpiti kabisa, yani sala yeye haimkosi, ule umbali wake haufanyi kuwa yeye akose sala, bali kajipanga uzuri, mwenye anajua masafa anayotembea. Kwa hiyo la tukhtiuhu sala, sala haimkosi. Faqila lahu au faqultu la, anasema pakasemwa, akaambiwa au nilimwambia, lau ishtaraita himaran tarkabu fi dhalmai wa fi ramda, akaambiwa unaonaje ukanunua punda angalau ukaweza kupanda katika siku za jua kali au nyakati za usiku kiza. Faqala ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, anasema wallahi mimi sifurahii, ingelikuwa nyumba yangu iko chini ya msikiti basi pia singefurahi. Mie hivi kuwa niko mbali ndio ninafurahi hasa. Uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid wa rujui idha raja'tu, nataka niandikiwe mimi huku kutembea kwangu mpaka msikitini na kutoka msikitini kurejea mpaka nyumbani, nataka niandikiwe idha raja'tu ila ahli. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo, anasema huyo sahaba akamwambia, qad jamaa Allahu laka dhalika kulla, Mwenyezi Mungu amekujumuishia yote fadhila zako na athari zako na hatua zako za kwenda na kurudi zote Mwenyezi Mungu amekujumuishia na kukuandikia. Inna laka mahtasabta, yote uliyoyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Allah amekujalia umeyapata. Kwa hiyo tunaona jinsi gani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wanahimma sana kwenye mambo haya ya ibada. Mtu asione tabu kutoka nyumbani kuja msikitini Ni wajibu, na mbali ya kuwa ni wajibu ni fadhila ndani yake, kama tunavyofahamu kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwanadamu la salata lijari almasjid illa fil masjid, ni wajibu. Mtu uko karibu ya msikiti, unaweza kufika msikitini, lazima usali msikitini. Hujasali sala yako batil, haikubaliwi kabisa, ila uwe na dharura ya kisheria. Mimi ni mgonjwa, hali yangu mbaya, siwezi kuondoka, siwezi kwenda msikitini. Lakini huna sababu ya kisheria, basi tu uvivu tu unaswali nyumbani, haikubaliwi swala yako. Naam.
Nina swali.
Naam, uliza.
Mimi sikupanda miti lakini ninunua shamba lina miti.
Naam.
Ile thawabu za sadaka nitazipata yule alopanda mwanzo ataondoka.
Yule wa mwanzo anauliza kuwa yeye amenunua shamba lina miti ya kutosha kabisa. Sasa yule aliyeotesha atapata thawabu, na huyu mwingine na huyu atapata thawabu vile vile, na kuna waliootesha kwa kila hali. Kwa hiyo kikawaida, manake ikiwa mtu kaotesha mti mpaka baada kwenye shamba lake na alafu akauza lile shamba, kwa hiyo kikawaida manake ameuza kila kitu, sawa eh? Lakini Mwenyezi Mungu mkarimu, haiwi kwa kuwa mtu ameotesha yule mwingine alionunua yeye atakuwa hapati thawabu. Chochote watakachofaidika watu kupitia wewe, wewe utapatia thawabu chochote kile. Naam, thawabu hazikatiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kufa. Na ndio maana tukasema kuna wazee wetu wameotesha kwa muda wa miaka mingi sana, sawa eh? Yaani mtu kwa kusikia hadithi kama hii, kwa hiyo akawa anajitahidi kuotesha miti, ana shamba lake anaotesha kwa ajili ya hii, basi anapata ujira mpaka kusimama kiyama, hazipungui kabisa. Hata wakija watoto baada hapo wakauza wakafanya nini, yeye madamu aliotesha kwa nia hiyo, Mwenyezi Mungu anamlipa. Nameni huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza Rasulullah, mimi bwana nataka Mwenyezi Mungu aniandikie thawabu zangu, mahangaiko yangu na kwenda, akaambia kad jamaa Allahu laka kulla laka mahtasabta, kile ulichokifanya kwa ajili ya ihtisaban li amri li mardati llah na thawabillah, ile kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi tayari nia ile nia, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo ni amali za kheri, tusijiache kwenye amali za kheri kama hizi. Jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake na rehema zake ni kubwa sana kwa watu. Ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi ila aliyekataa. Yani kule kutokuingia peponi ni kukataa wewe mwenyewe. Qila wa man yaba ya Rasulullah, nani anayekataa ya Rasulullah kuingia peponi? Kuna mtu anakataa kuingia peponi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii ndo kaitaka pepo kivitendo, wa man asani, atakayeniasi basi huyu ameikataa. Kwa hiyo kusoma hadithi kama hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafaidika mengi sana, ndio tunaelimika. Inakuwa zile amali zako sasa hufanyi kimazoea tu, unafanya kwa ilmu. Wewe tizama jinsi gani kuwa leo ushasikia maneno kama haya ya kuotesha miti, na wewe una shamba una nini, basi unaweza hata ukamsaidia rafiki yako, bwana tuweze tukasaidia, unaenda wapi shamba, twende bwana na mimi nikakusaidie bwana nipate thawabu bwana. Ukashirikiana ukamsaidia yeye, basi si lazima mpaka kwa ujima wa mage mpaka ulipwe ndio ufanye. Wewe ukifanya tu mambo ya kheri ni katika khairati kubwa, lakini utapata wapi kujua haya ikiwa wewe ukai kwenye madarsa, husikilizi, husomi, huelimiki? We mambo yote yanakuja kwa innamal ilm bitaallum. Elimu ni kukaa ukajituma, ukakaa kitako ukasikiliza. Wewe Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma ighfir limashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi alhuquqi alayna wa man awsana bidu'a birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.